Anaitwa MWAVITHA. Wewe ni mwenyeji wa Dar es Salaam au ni mwenyeji wa Iringa?
Mwenyeji wa Iringa lakini nakaa Dar es Salaam.
Ah, wewe ni mtoto wangapi kwenye familia yenu?
Mimi ni mtoto wa nne.
Ah, mtoto wa nne. Okay. Hongera sana. Hapa alikuonyesha na Viwanja vya Sauti Uponyaji.
Hapa alionyesha mamangu.
Ah, mama mzazi. Alikuwa anafika hapa akiwa na tatizo gani?
Yeye huwa anakuja kuombewa hapa, anaumwa miguu, ana matatizo ya presha, huwa anaanguka mwenyewe tu ovyo.
Ah, wakati mwingine alikuwa anaanguka tu ovyo. Lakini baada ya kuja hapa, ninyi watoto wake mkaona jinsi gani hali yake inavyoendelea vizuri.
Akawa anaendelea tu vizuri.
Ah, akawa anaendelea vizuri. Hongera sana. Na wewe ulipofika hapo ulikuwa na uhitaji gani? Ilikuwa mwaka gani au lini ulipofika hapa Viwanja vya Sauti Uponyaji?
Mimi nilifika mwaka jana mwezi wa tatu.
Ah, mwaka jana mwezi wa tatu. Ukiwa na uhitaji wa kitu gani ambacho unatamani Mungu akutendee?
Nilikuwa nataka Mungu anitendee mtoto na mtoto nimepata.
Ah, wewe ulikuwa unahitaji mtoto. Kwa muda gani umekaa kwenye ndoa yako bila kupata mtoto?
Nilikuwa napata watoto lakini watoto walikuwa wanakufa katika mazingira ya kutatanisha. Alipokufa wa pili, nikawa sijawahi kubeba tena mimba kwa muda wa miaka 9.
Yeye beba mimba hujapata mtoto tena.
Sijawahi kupata mtoto tena kwa muda wa miaka 9.
Miaka 9 hujawahi kupata mtoto kwenye tumbo lako. Mume wako alikuwa anasemaje sasa? Mume wako alikuwa anaelezaje hilo jambo ambalo ulifanya unapata watoto na kufa na miaka 9 hujapata watoto? Alikuwa anakusaidiaje?
Yeye alikuwa ananiambia Mungu mwenyewe, tukawa tunahangaika hospitali tunashindwa.
Na hospitali imeshinda. Madaktari walikuwa wanasema nini tatizo linatokea mtoto anazaliwa kabisa alafu anakufa? Walikuwa wanasema ni tatizo.
Walikuwa wanasema hamna tatizo lolote.
Na hujawahi kwenda kwa mganga kienyeji?
Nilikuwa kuhangaika, nilikuwa naenda.
Ah, ulikuwa naenda. Mganga kienyeji alikuwa anakueleza au kati ya waganga walikuwa wanasema nini tatizo?
Tatizo nilikuwa siendi, nilikuwa sitaki ile juu masuala ya muda. Nilikuwa namwambia mimi nipe tu dawa ya kupata mtoto basi.
Anakupa dawa. Lakini ukienda kutumia haifanyi ukapata mtoto.
Haifanyi kazi.
Nini ulifanyiwa hapa sasa ulipokuja baba mpaka unasema umepata neema hiyo ya kupata mtoto? Ulifanyiwa kitu gani ulipokuja hapa?
Hapa nilifanyia maombi.
Au ulihudumiwa watu hapa? Kuna kitu chochote ulichopewa kama kwa mganga, kuenda dawa, maji, chumvi, kitu gani?
Hapa nilipofanyiwa maombi nilichukua maji na kitambaa.
Aha. Ukaenda navyo Dar es Salaam.
Vingine nilikinywa hapa, vingine nikavibeba nikaenda navyo Dar es Salaam.
Ikawaje sasa ulipoenda Dar es Salaam?
Nilipoenda Dar es Salaam nilipofika, kwa sababu mama aliniambia huu mwezi yani ndio wa mwisho, hautaona tena mpaka ikifika huu, kwa sababu aliwaambia waumini leo tarehe ngapi? Akasema leo tarehe 10 mwezi wa 3. Akasema mpaka tarehe 10 mwezi wa 12 dada atakuwa na mtoto.
Ah, uliwaambia mkutano. Wangapi walikuwepo? Ah, gonga na jirani yako mwambie aha. Yaani watu hawakuwepo, walikuwa Baba Business peke yake. Kwa na mimi basi akasema kwamba kuanzia tarehe hiyo mpaka mwisho wa mwezi wa 12 huyu dada atakuwa na mtoto.
Atakuwa na mtoto.
Wakati huo tumbo lako lilikuwa na matatizo yote.
Tumbo langu nilikuwa sishiki ujauzito.
Au ulikuwa upate watoto. Maana hilo tu tatizo lilikuwa linakusumbua. Aha. Kwa hiyo baadaye ulipotoka ulipoenda Dar es Salaam ukashika hilo neno na kweli ukajikuta baada ya mwezi wa 12 ukampata mtoto tumboni. Akakua tu vizuri tumboni.
Alikuwa tu vizuri, japokuwa hospitali waliniambia kwa sababu umekaa muda mrefu huwezi ukazaa kawaida, inabidi ufanye operation kabla hajafika. Kwa hiyo basi aliniambia nitafanyia operation tarehe 10 mwezi wa nani, nitazaa mtoto tarehe 10 mwezi wa 12, lakini madokta ikabidi wanifanyie kabla sijafunga tumbo.
Ndivyo ilivyo.
Kwa hiyo nilifanyiwa mwezi wa 11 tarehe 27.
Sasa mtoto wako ana umri gani?
Ana miezi 11.
Yuko wapi mtoto wako?
Huyo hapo.
Hebu beba tukoni, hatabebaje jirani? Bebe tuone mtoto wako sasa pale. Mtoto wa Viwanja vya Sauti Uponyaji kasafirishwa kutoka Dar es Salaam kwa ajili ya kuja kumwambia Mungu asante kwa kunipa katoto miaka yote hiyo. Mungu amembariki sana.
Jamani.
Kuna wengine wamekaa hapo kwenye kiti dada, na wao wana kiu, wangepata katoto keupe kama kazuri. Wanawaza, yani hawana raha. Wewe unawaambia nini?
Mimi nawaambia yani kweli kuna imani, yani ukishakuwa na imani hata ukikanyaga viwanja hivi au ukikalia kiti hicho, wewe sema nimekaa bila mtoto. Au nimekaa bila mtoto.
Jambo likumbusha MWAVITHA alipokuwa anafika. Ulikuwa unaamini kama utapata mtoto alipokuwa anafika pika. Mwenyewe ujitaka ushuhuda. Hivi na ndio ilifanyaje? Alitoa ule ushuhuda.
Kuja kunisimamisha pale, akaniambia, mama, najua wewe ni Muislamu, naomba tuwaushungie bao.
Kwenye kiunoni. Piga kelele, sema Yesu yuko hapa. Nakumbuka baada ya hapo sasa ukapata ujasiri toka hapo. Hongera sana. Kwa hiyo unawaambia nini wananchi hapa sasa wapo kwenye ndoa zao wanawaza itakuwaje, itakuwaje, je, kwamba wakae pale waamini. Kipi kingine cha ziada unawatia moyo?
Yaani nawaombeni mje hapa kwa kweli. Na muwe na imani. Yaani hata msipoonana na Masi, mkikanyaga tu viwanja hivi, hata mkikalia tu kiti hicho hicho kimepona.
Kule Dar es Salaam wanasemaje? Umeingia hapa ile kali jana juzi.
Nimeingia juzi.
Juzi. Na kule dawa wanasemaje sasa waliokuwa nakuona mnaenda kwa waganga, marafiki wa karibu wale?
Wananiuliza wewe mwenzetu imekuwaje umepata mtoto, sisi ndio bado tunahangaika. Nikamwambia mimi naenda viwanja vya uponyaji Iringa Mkimbizi.
Au na